Mechi imemalizika, mechi baina ya Dar es Salaam Young Africans na Kaizer Chiefs huko Afrika ya Kusini katika kombe la Toyota kwenye uwanja wa Toyota. So game imeisha kwa Yanga kushinda goli 4. Goli 4 zimefungwa na klabu ya Yanga. Alianza kufunga ni Prince Mpumelelo Dube ambaye alifunga goli la kwanza, lakini goli la pili likafungwa na Aziz Ki, wakati goli la tatu limefungwa na Mzize. Goli la tatu likafungwa na Mzize na goli la nne likafungwa na Aziz Ki tena. So game imeisha kwa namna hiyo, kwa Yanga kushinda magoli 4 hayo, lakini si kwamba Kaizer Chiefs walikuwa wabovu, hapana. Kaizer Chiefs wamecheza mpira mkubwa sana, lakini ni kwamba mbinu za Master Gamondi zimekuwa ni nzito kwa mbinu za Nasreddine Nabi, kwa sababu ukiangalia Yanga isipokuwa na mpira ilikuwa inakaba kwa kasi kubwa sana, na ikiwa na mpira ilikuwa ina presi sana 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 kwenda kwenye lango la mpinzani, na nahisi hicho ndo kitu ambacho amekiongeza tena Nabi kwenye uwanja wa mazoezi kupitia hawa wachezaji wake wapya, lakini pia wale wa zamani, kwa sababu ukiangalia zamani ilikuwa Yanga ikiwa na mpira inakuandaa kwanza ndo inaenda kukupress, lakini si kwa kasi ambayo ilikuwa inaitumia kwa kipindi cha sasa hivi. Yaani sasa hivi Yanga inashambulia kwa kasi kubwa sana. Yaani wakiwa na mpira, yani ni watu wanakuja kwa kasi kubwa sana. Ukimwangalia Max ni kama huyu yeye bwana anapangwa na kocha, hamna namba ambayo anapangwa nayo kwamba uende ukacheza namba ngapi, lakini yeye anaingia uwanjani kucheza namba zote, na ndo hicho alichokuwa anakifanya hata leo hii. Amecheza uwanja mzima, yani alikuwa anazunguka uwanja mzima, ukishuka ukirudi nyuma yupo, katikati yupo, mbele yupo. So ndo mtu ambaye unamhitaji kwenye kikosi chako kama unahitaji kuwa mshindi. So hichi ambacho anakifanya Max ni lazima awe ni mtu ambaye anatakwa na au anatakiwa na timu tofauti tofauti, kama ilivyokuwa kwa Kaizer Chiefs wenyewe walikuwa wanamhitaji lakini wamemkosa. Naweza nikasema hivyo kwa sababu mimi siamini eti Max anaweza kaondoka Yanga kwa sasa hivi aende timu nyingine ile yoyote. Yani kwa sasa hivi ni ngumu sana, nahisi atakuwa amesha long place, kwa sababu ukiangalia Yanga yani jinsi inavyoenda ni kama project yao inaenda vizuri sana wanavyoitengeneza. So hata yeye Max anatamani kuwa kwenye hii project ili naye awe mmojawapo wa wale ambao kwenye hii project ambao wanaitengeneza awe naye ni hilo. Kwa Max sidhani kama anaweza kaondoka Yanga, lakini pia ukiangalia kikosi kizima jinsi kilivyokuwa kinacheza ni kama ni timu ambayo imeunganika kwa muda mrefu sana, ilhali kuna wachezaji wengine wageni ndo wamefika. Ukimwangalia Duke Abuya, yani kama ni mtu ambaye alikuwepo toka muda mrefu, lakini kumbe ameanza sasa hivi. Na ukiangalia kikosi kilichoanza leo bwana utashangaa. Yaani Nabi ni kama kuna kitu ambacho anataka atesti. Kwa sababu gani? Kwa sababu leo ameanza na pale katikati ameanza na leo ameanza na Aucho kama kawaida, lakini pia akaanza na Duke Abuya. Wakati baadaye alivyoingiza wachezaji wengine akatoa wale wote ambao aliwaingiza Aziz Ki, lakini pia na Duke Abuya aliwatoa, afa akamuingiza Azizi Andabwile pamoja na Mudathir Yahya. Sasa hapo nahisi kuna partnership ambayo anataka kuitengeneza ya pale katikati kwenye kikosi chake. Ukiangalia ni mtu ambaye pia anaamini sana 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 kwenye uwezo wa kila mchezaji na kumchezesha kila mchezaji. So tumeona ni jinsi gani wachezaji ambao wanawaamini na kuwaingiza wanaleta product ambayo ni positive au positive impact. Kwa hilo mi naweza nikampongeza Profesa Master Gamondi kwamba yeye anaamini kila mchezaji na ndio maana timu yake inacheza kwa kujihami na inacheza kwa nguvu kubwa, kwa sababu mchezaji ukipata nafasi ya kucheza ukichezea, manake wenzio wataichukua. So hiyo ilikuwa ndo mechi ambayo imeisha kwa Yanga kushinda goli 4-0 na wameshachukua kombe lao la kwanza. Wanasema wao ukiwawekea kombe mbele basi tegemea hiyo mechi haitakuwa rahisi tena. Basi ndo hivyo, Yanga wanarudi kesho wanarudi na wataenda kuzindua wiki ya mwananchi ambayo itafanyika tarehe 4. So ni mwendo mpela mpela sasa hivi. Yanga ni mwendo mpela mpela, tutegemee tarehe 4 pia makubwa anaweza kafanyika. Bado mpaka sasa hivi hawajatangaza ni timu gani Ambao watacheza nayo, lakini so tusubiri tuone ni timu gani ambao watakuja kucheza nayo kwa hapo baadaye.